Habari, naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Leo tarehe 27 tuko Bonyokwa stendi, Bonyokwa mwisho, Bonyokwa stendi. Jana tarehe 26 kulikuwa na kikao kazi ambacho kilikuwa kinawahusisha SUMATRA, viongozi wa kata, mheshimiwa diwani, viongozi wa mtaa, viongozi wa daladala, viongozi wa bajaji na viongozi wa mabodaboda, ili kuweka mpango kazi na utaratibu mzuri wa kuweza kufanya kazi katika eneo hili. Na kila upande ulilizia na ukaafi. Lakini leo tarehe 27 mambo ni tofauti. Mambo ni tofauti kama unavyojionea mwenyewe. Hii ni tafulani, bajaji wamepaki, daladala wamepaki, kwamba nini kinaendelea na nini kinatokea. Ungana nami tuweze kupata wawili watatu waweze kueleza tafulani hii inatokana na nini. Twende pamoja ndugu yangu. Na mbele yangu niko na muhusika katika kadhia hii. Karibu, jitambulishe wewe ni nani, tuweze kuendelea na mahojiano yetu.
Mimi naitwa Nelson Masatu, dereva bajaji Segerea Bonyokwa.
Tatizo lako, changamoto yako ni ipi mpaka hii tafulani inatokea?
Kero yetu SUMATRA jana wamekuja stendi, wamesema wameitisha kikao Bonyokwa. Unaona bana, wameitisha kikao Bonyokwa, wamekaa wote karibia wenyekiti na namna gani, lakini mpaka jioni nashangaa wamekiuka madereva wanakuja kutukodi sehemu aliyotupangia na kwenda sehemu nyingine kwenye madaladala hapa wanatuletea fujo.
Wanaofanya hivyo ni kina nani?
Kimajina hatuwajui, lakini kwa sura tunawajua.
Kwa hiyo shida kubwa, wametoa vibali kwenye bajaji zenu.
Wametoa vibali, bajaji zenyewe ni hizi hapa. Ya kwangu ni hii, ziko nne zile pale. Ni hizi hapa.
Zote hizi zimetolewa vibali.
Hii hapa ya kwanza hii mheshimiwa. Ya kwanza hii, ya pili hapa. Hapo hapo hiyo hapo. Hii hapa. Na nyingine hii. Nyingine hii. Hapo nayo habari yake bado kimoja. Nyingine hii. Hapa. Na nyingine hii hapa. Macho wameondoka nayo. Na hiyo SUMATRA kibali chake bado Bonyokwa.
Na hivi vibali wanatoa kina nani?
Wanatuambia ni watu wa SUMATRA.
Wanavyovitoa kabisa kwenye utaratibu wa mwanzo. Nyinyi si mnaambiwa ili muweze kufanya kazi, muweze kupata vibali. Mmevipata kwa nani? Mamlaka gani?
SUMATRA na vyombo vimesajiliwa, vina usajili wote wa kiserikali vimekamilika.
Kwa hiyo lalamiko lenu hapa unalipeleka kwa nani?
Mimi nautaka uongozi yani ufuate sheria, sisi tunataka sheria, tunataka haki yani.
Na mbele yangu niko na kiongozi wa bajaji, umoja wa bajaji au watoa huduma ya usafirishaji kupitia bajaji. Karibu, jitambulishe wewe ni nani, kisha tuendelee na hatua nyingine.
Asante sana. Mimi naitwa Yunus Abdi, ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa bajaji Segerea Bonyokwa. Kilichotokea jana ni kwamba tuliitwa kwenye kikao na madereva wa daladala na makondakta. Walituletea barua, ila barua yao ilikuwa inazungumza kuhusu kutukaribisha, sawa, na kuhudhuria kwenye kikao chao. Baada ya kufika pale tukapata malalamiko kwamba sisi kumbe sisi ni watuhumiwa, tunatuhumiwa kwamba tunaingilia kazi za daladala. Kulikuwa na mtu wa SUMATRA na mtu mwingine ambaye mimi simfahamu, isipokuwa alitambulisha kama na yeye pia yuko katika SUMATRA. Walizungumza na mwisho wa siku tukakubaliana kwamba bajaji ipaki sehemu yake na daladala ipaki sehemu yake. Tukaikubali na maisha yakawa yako vizuri. Baada ya hapo tulipomaliza kile kikao, wale mabwana wa SUMATRA wakaondoka moja kwa moja mpaka kwenda stendi ya Segerea. Kwenda walipofika pale Segerea ni kama wametufanyia fujo na kutuvamia. Waliamua kuchomoa vibali vya bajaji vya SUMATRA na mapato, wakachomoa na kuondoka navyo, wakidai kwamba sisi pale Segerea hatutakiwi kupaki, tunatakiwa tutafute sehemu nyingine ya kupaki na sio ndani ya stendi ya Segerea. Na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wanachama wangu ambao wamechomolewa vibali wanatakiwa walipe hela 50,000 ili apewe kibali chake, ambacho yeye kibali kikakata kihalali na bado hakijaisha muda wake, kiko safi kabisa.
Labda kwa ufupi, ni maamuzi gani ya kwenye kikao yaliamuliwa kwamba nyie katika utaratibu wa kuweza kufanya kazi mpeane nafasi ya kuweza kufanya kazi? Kwa upande wa Bonyokwa nyie mliamriwa mpaki wapi, na upande wa Segerea mmeamriwa mpaki wapi? Na waliposema kwamba hampaswi kupasa Segerea, walikuonyesheni ile eneo lingine la kupaki ama hawakufanya hivyo?
Kiufupi ni kwamba kuhusu Bonyokwa, la Bonyokwa lilikuwa limeshaisha kwa sababu walituelekeza sehemu ya kupaki na ni kweli na ambayo sehemu ambayo tumeambiwa tupaki na tukakubaliana sote kwa pamoja. Hapo ikawa haina shida. Kwa upande wa Segerea Wale mabwana hawakutuonyesha sehemu ya kupaki, isipokuwa wametuambia kwamba tutoke pale ndani, hatuna sehemu ya kupaki.
Mmeambiwa mtoke ndani, hamna sehemu ya kupaki na wala hamjaonyesha sehemu ya kupaki, na nyie ndio mnapotafutia riziki zenu, na wakaondoka na vibali.
Hatuna sehemu ya kupaki. Hatujaonyesha sehemu ya kupaki. Ndio. Ndio.
Una wito gani ama hoja yenu sasa ni ipi?
Sisi hoja yetu ni kwamba kwanza hawa wanaotoa vibali, wasimamizi wa usafiri wa nchi kavu na majini ambao ni SUMATRA, kwanza wanapotupa vibali watuonyeshe sehemu za kupaki, kwamba nyinyi mtakuwa mpaki sehemu fulani, kwa sababu tunapokwenda kule ofisini kwao wenyewe wanatupa vibali kwamba sehemu fulani imejaa, andika sehemu fulani, unaandika, wanakupa leseni ya kupaki. Unapokwenda kule kwenye kupaki, mwisho siku wanakuja kwambia hapa sio pa kupaki. Wakati wao wako ofisini hawaji kuangalia ile sehemu ambayo wametuambia tupaki, je, inafaa au haifai. Hilo la mwanzo. La pili, walivyokuja jana na kuchukua vibali vyetu, na wamekuja, mimi nasema wametuvamia. Sawa, ni wa SUMATRA ndio, lakini bado wametuvamia. Walipokuja pale hawakuwa na barua hata ya polisi hata nani, hawakuwa nayo. Ni kama vile ni uvamizi na ni ubabe. Sasa kile kitu sio kizuri, kwa sababu kinaweza kuleta tafalani kwa watu wengine. Sababu sisi tunatoa huduma kama wanavyotoa watu wengine. Tumekwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Segerea ili kuweza kuweka sawa hili jambo. Bahati mbaya mwenyekiti yuko katika matatizo kidogo, amefiwa. Tunasubiri atakapokuja, lakini taarifa yetu anayo. Atakapokuja tutakaa naye na yeye atatueleza sisi hatima yetu ni nini.
Tukushukuru makamu mwenyekiti kwa kazi hii, na tunaomba kwamba iweze kwenda kuisha na salama ili wananchi waendelee kupata huduma kama kawaida. Sasa katika eneo hili ngoja tujaribu kuona kama tunaweza kupata kiongozi wa kuweza kulizungumzia hili kwa mapana, tuone kwamba kazi hii inakwenda kutatuka vipi. Na mbele yangu niko na mheshimiwa diwani wa kata ya Bonyokwa, naye amefika kuja kushughulikia tatizo hili. Karibu mheshimiwa, jitambulishe na tuendelee katika hatua nyingine.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa nafasi yangu kama mheshimiwa diwani kata ya Bonyokwa. Nilikuwa katika harakati za kuzungukia kata yangu, bahati mbaya nikakutana na bajaji wakiwa wanaingia kwenye mtaa wangu wakiwa wengi. Ni kitu ambacho sio cha kawaida, kwa maana hiyo nilishtuka nikafikiri labda kuna tatizo lolote, lakini wamekuja kutoa malalamiko yao kwamba jana kulikuwa kuna kikao na mimi nilikuwa kwenye baraza la madiwani, kwa hiyo sikuwahi kuhudhuria kwa kikao, na pia hata muhtasari wa kikao sikupata kwa sababu ndio nilikuwa naingia kazini, lakini nimeshtushwa na hili tukio. Bonyokwa kama Bonyokwa ni kata changa na daladala zinaishia stendi. Hata ikitokea mgonjwa yuko pembezoni hawezi kwenda kuwachukua na wengine hawezi kupanda pikipiki. Kwa maana hiyo ni vyombo vyote tunavihitaji kwa ajili ya maendeleo ya kata yangu. Lakini mimi nimelipokea hili swala kwa mikono miwili na nimewaomba bajaji, daladala pamoja na pikipiki tukae sasa tuangalie swala hili sasa. Kwanza sisi kama sisi tunalipangia taratibu, huyu apaki wapi, huyu apaki wapi. La pili, malalamiko ambayo wameyatoa kuhusiana na vibali kutolewa, hayo ni mambo ya kisheria na nimelipokea kwa mikono miwili. Kwa maana hiyo naenda kuwatafuta sasa wenye mamlaka ili waweze kunipa taratibu na sheria pamoja na kanuni ambazo wametumia kutoa hivyo vibali, na ili kupata vibali kwa wananchi wangu hawa wanatakiwa wafuate taratibu gani, kwa sababu unapotoa kibali alafu hutoi tamko, kwa maana hiyo huyu anashindwa kufanya kazi. Na kwa kweli vijana kama vijana, ajira zetu ndo hizi. Kama unavyoona bajaji ziko nyingi hapa zimesimama zaidi ya masaa mawili hazizalishi. Kwa hiyo ni athari kidogo wanaathirika, kwa sababu pia bajaji si za kwao na wanapeleka hesabu. Mimi niombe kwamba kwanza wamechukua hatua nzuri kunitafuta na pia kunishirikisha kama kiongozi, na imani kwamba wanaheshimu taratibu za sheria, na tunaenda kutengeneza utaratibu sasa ambao bajaji watakuwa wasumbuliwi na watakuwa na sehemu yao ambayo watakuwa wanapaki. Asante.
Tumeweza kupata maelezo ya kutosha kwamba mheshimiwa amelichukua sasa. Kwanza ni kukaa na viongozi wa bajaji, bodaboda, daladala, kisha kusogea kwa mamlaka husika kuona tanzia hii inakwenda kuondoka, kwa sababu shughuli za uchumi zikisimama manake mambo yanasimama. Kama tunavyojua vita ya uchumi sio lele mama, tunapambana. Kwa hiyo hapa ni swala la utaratibu tu, mheshimiwa anakwenda kulishughulikia katika upande wa bodaboda, bajaji na daladala, lakini kwa upande wa mamlaka husika na lenyewe pia kuna taratibu zake. Kwa nafasi yake amesema anaenda kulishughulikia. Tumpe muda, tumpe nafasi, tuombe utulivu bodaboda, bajaji, daladala, ili jambo hili liweze kushughulikiwa, liweze kuleta manufaa, na tutakapoitwa katika maeneo yote basi tufike tuweze kutoa Tuweze kutoa mawazo yetu, tunataka nini, kinatakiwa nini ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Ni mimi ndugu yako naitwa Maria Tabu, na ripoti kutoka eneo la Bonyokwa stendi katika kazi ya hii ya bajaji kuhakikisha kwamba wanakosa kufanya kazi kwa sababu ya kuondolewa vibali. Ni kuagi mpaka wakati ujao. Bye bye.